Bwana, mchezo kati ya Young African dhidi ya Mtibwa umeweza kumalizika salama kabisa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma bwana. Baada ya mchezo bwana, kuna hiki kitendo ambacho TG Diarra alikifanya, kiukweli sio kitendo kizuri na sio cha kiungwana kabisa. Bwana, kamati ya masaa 72 inatakiwa iangalie waone wanafanyaje bwana. Baada ya mchezo kumalizika bwana, Diarra alitaka azipige bwana na refari bwana. Nimekuwekea video hapo juu kama unavyoona bwana. Diarra bwana alitaka kiamshe, alitaka kumzingua mwamuzi pale. Baada ya hapo ndio wenzake kidogo wakamchukua, wakawa wanampoza pale bwana. Bwana, vitendo kama hivi bwana vinaharibu sana soka letu bwana. Japokuwa Yanga leo wameweza kupata sare na ni sare yao ya tano kwenye ligi mpaka sasa hivi bwana, maana walianza kutoa sare na Mbeya City pale jijini Mbeya, wakaja wakatoa sare na timu ya Simba Zanzibar kule visiwani, lakini pia wamekuja kutoa sare tena na timu ya Azam, wakaja kutoa sare na TRA Arusha, lakini pia leo wameweza kutoa sare na timu ya Mtibwa Dodoma. Bwana Diarra bwana inaonyesha kabisa kwamba alikuwa hajaridhishwa kabisa na kile ambacho mwamuzi alikuwa amekiamua. Baada ya hapo bwana akataka kuzikunja na mwamuzi bwana, alitaka kuzipanga bwana, kama mnavyoona hapo kwenye video hapo bwana. Baada ya hapo wenzake ndio kidogo wakaenda kumzuia bwana. Video kamili hii hapa.
Mtibwa Sugar amepata alama moja, ni sare nyingine Yanga wanapata. Si kawaida, si kawaida kwa timu kubwa kama Yanga kupata sare mara tatu baada ya Azam FC kutoka suluhu uwanja wa Benjamin Mkapa, akaenda kutoka suluhu tena na TRA United Sheikh Amri Abeid Arusha, wanatoka suluhu tena. Djigui Diarra amekasirika kweli kweli. Walter Harrison meneja wa Yanga anakwenda kumwambia tulia, in football. Hata hivyo Emmanuel Samuel Mwanengo alipata nafasi ya kuweza kuwapa Yanga alama tatu, amepoteza yeye, ajilaumu yeye. Sare tatu kwa Yanga, hii si kawaida.